Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikukaribishe lakini pia nikualike katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Pembeni yangu hapa niko na mchambuzi wangu Heri Mpingashari. Yeye anasema siku zote hupenda kuipinga shari, lakini wenyewe Firdaus TV tumezoea kumwita Mpugusi. Huyu ndo Mpugusi wa FDC. Lakini nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani, ambaye kwa namna moja ama nyingine tunakuhakikishia kwamba unayapata haya kwenye ubora wa hali ya juu kabisa. Haya ni matangazo mubashara kutoka viwanja hivi vya Villa hapa Mtongani, ambapo ndipo kongamano kubwa kabisa la huruma ya Mwenyezi Mungu litafanyika katika viwanja hivi likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadhiri. Heri Mpingashari, hapa ni Villa.
Villa hapa viwanja vya kuna mbuyu hapa.
Villa Mbuyuni,
Villa Mbuyuni panaitwa, ndio. Hapa ndipo ambapo vita nzito inakuja kufanyika hapa katika viwanja hivi. Nikuzungumza vita si kwa maana ya ubaya, ila kwa maana ya wachawi. Yaani mchawi yoyote akimwona Firdaus anaona sasa kiama changu kimefikia, na kiama kinakuja siku ya Ijumaa hapa katika viwanja hivi vya Villa Mbuyuni hapa, kiama kikubwa cha wachawi. Unajua doktori ni mtu mmoja ambaye anakwambia Allah amjalie asimiliki bunduki, baya mno.
anavyowachukia wachawi
Anakwambia hata akiwa mama yangu mzazi basi mchawi akae mbali na mimi. Sasa huyu ni mtu pekee ambaye tangu kuzaliwa kwake anasema yeye amekuja kwa operation moja tu, operation
kukomboa familia,
kukomboa familia au operation kuwapoteza wachawi. Unajua sio kila mtu ambaye unamwona ana hali mbaya,
sio kila mtu ambaye unamwona ana hali mbaya. Ni mchambuzi wangu Heri Mpingashari. Huyu nikimwachia anaweza kuendelea kuongea saizi mpaka kesho, saizi yeye bado anaendelea kuongea. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa ya maji moja kuko mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake, na maji haya hupatikana sehemu moja tu, Firdaus Dua Center peke yake, hakuna sehemu nyingine ambapo yanapatikana. Lakini kwa sasa yamesambaa nchini kote Tanzania, yanapatikana maeneo tofauti tofauti, bila kuwasahau wadhamini wenza Kingo Property ambao wao wanasema wekeza kiwanja kwa ajili ya kesho yako, wekeza kiwanja kwa ajili ya kesho yako kwa kianzio cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, weka shilingi 2400 kila siku mpaka mwisho wa mwezi. Baada ya kuwa umetimiza 70,000 ndani ya miezi 10 tayari una kiwanja chako murua kabisa kabisa. Usijenge ukweni hata kama kiwanja amekupa baba mkwe wako. Mpingashari, wakati tunakuja huku gari yetu imesimamishwa simamishwa sana. Hii unadhani kwa nini?
Unajua tangu jana nilikuwa nazungumza mara kwa mara, kila mtu anaona kama Firdaus amechelewa. Kila mtu, kwa nini amechelewa? Ni kila mtu ana hamu naye, kila mtu amechoka na matatizo yake ambayo anayopitia, na wanaamini kupitia Firdaus kwa sababu ya vile ambavyo wanavyoviona huko mitandaoni, kwenye TV mbalimbali, Firdaus anavyowasaidia watu. Firdaus anasema hawezi kuingia sehemu kuja kucheza na matatizo yako, hawezi kwenda sehemu akakuona una matatizo akaja akacheza nayo. Hapana, matatizo unayo, anayeshughulikia na anayaacha matatizo, unaachana na matatizo na furaha inaanzia hapo. Tumeona mihadhara tofauti tofauti ya nchi tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, na baadhi ya sehemu ambayo Firdaus alizotembelea. Tumeona watu wakiwa na furaha, watu wakiachwa kwa furaha na wengine wakilia kwa huzuni, kwa huzuni bimaana ya wanaona Firdaus kwa nini haondoke, kwa nini asiendelee kubaki katika eneo la tukio. Tangu afike Firdaus katika eneo la tukio, eneo husika, sisi tuna furaha. Sasa leo wanaondoka wanalia. Kwa hiyo watu wengi wanaona hii fursa sasa imekuja maeneo haya, kila unapopita wanasimamisha kwa sababu gari yetu ina picha za Firdaus. Kwa hiyo wanaamini Firdaus yuko ndani ya gari hili. Simamisheni shehe, nishike japo mkono, wanatuona tupo sisi. Jamani, shehe leo yupo humu, shehe atafika Ijumaa, shehe bado yupo kwenye safari zake, nadhani kwenye Alhamisi jioni ndo ataingia katika ardhi hii ya Temeke, na Ijumaa ataingia hapa. Shehe bado hayuko maeneo haya, tupo sisi tu vijana wake. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanaihangaikia na wanaifurahia hii fursa ambayo sasa hivi imeingia rasmi hapa katika viwanja hivi vya Villa. Siku ya Ijumaa daktari atakuwa hapa maeneo haya akiwasaidia watu mbalimbali wenye shida zinazotokana na masuala mazima ya kichawi, masuala ya kishirikina, masuala mazima ya husda, hasadi. Watu wengi wanafanyiwa vitu vibaya huko mtaani, na daktari ndiye dokta wa matatizo hayo yote yanayotokana na mambo hayo ya mapepo wabaya huko mitaani ambapo sisi tunapoishi.
Daktari ndiyo yeye mtaalamu wa matatizo haya, ndio bingwa wa matatizo haya. Popote pale jambo hili ambapo wewe limekukwaza, unatatizika na masala ya kishetani, masala ya kijini, basi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri mwenyewe hupenda kujiita mume wa wachawi. Mimi siwezi kusema, wala ndugu yangu hapa Heri Mpingashari hawezi kusema, lakini yeye ndio peke yake mume wa wachawi. Mpinga, wakati tuna Kuja hapa na tunajiandaa kwa ajili ya kufanya kipindi hiki walau tuweze kudadavua kwa uchache jinsi kongamano hili litakavyokuwa. Umeona tumefuatwa hapa. Kwani jambo ndo linaanza leo? Tayari watu yani sijui niseme hamu imezidi sana. Ijumaa wanaona mbali. Tumepaki gari yetu, wanauliza kwani jambo hili ndo mnaanza leo? Hili umelipokeaje wewe?
Hamu, shauku kubwa iliyowajaa wakazi wa maeneo haya. Dada ambaye alitufuata hapa amesema, jamani, kwani jambo ndo limeanza leo? Bi maana watu wameshajiandaa kabisa, wameshajiandaa. Unaona, wameambiwa Ijumaa, lakini shauku yao wakiona tu gari yetu, kwani jambo ndo linaanza leo? Watu wana shauku, wanauliza mara mbili mbili, jamani, hayo maji ni ya kisima au maji gani? Tuambieni kabisa, maana tunataka tuende vile vile ambavyo shehe anavyoagiza. Wewe umeelekeza vizuri hapa, umemwambia dada njoo na maji ya aina hii, njoo na maji ya aina hii ya kwako mwenyewe kutoka nyumbani, maana tukija na kwetu watasema tumefanya kitu chochote. Njoo na ya kwako mwenyewe yanayotoka nyumbani kwako, na mambo utayaona hapa hapa, wachawi watanyolewa hapa na hutoamini kile ambacho utakachokiona hapa. Bi maana mpaka unaweza ukaona shoga yako mmeshibana wa damu, lakini ndo huyo huyo anayekufanyia ubaya, na utamuona hapa hapa katika viwanja hivi kama walivyomuona watu wa Ngoma, Kiwalani na sehemu nyingine ambazo daktari alipokanyaga.
Na mgeni nani pia usisahau kulitaja hilo. Lakini hutoamini kile ambacho kinatokea hapa. Unachotakiwa kufanya wewe mkazi wa Temeke sasa hivi, mkazi wa Kigamboni, mkazi wa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, mkazi wa Mkuranga, Vikindu, Kisemvule, Mwandege, Dundani, Bwanambaya, njoo hapa. Jinsi ya kufika hapa, fika mpaka Mtoni Mtongani. Nisikilize vizuri, fika mpaka Mtoni Mtongani. Kama utakuwa umetokea mjini, niseme hivyo, unaelekea maeneo ya Mbagala, ukifika Mtoni Mtongani shuka. Ukishuka Mtoni Mtongani pana roundabout pale. Kabla huja, usiteremke wala usivuke roundabout. Kata mkono wako wa kushoto, utaona kuna njia kama unateremka bondeni. Fuata njia hiyo hiyo, uliza uwanja wa Villa. Na wewe ambaye labda utakuwa umetokea maeneo ya Mbagala, shuka Mtongani, vuka upande wa pili. Ukivuka upande wa pili, geuza kidogo kama unataka kurudi ulikotoka. Kuna barabara imekata ama imeteremka bondeni, ulizia uwanja wa Villa Mbuyuni, ndipo utakuwa umefika hapa. Wewe ambaye unataka kuja hapa, hujachelewa, nafasi bado ipo, na siku ya jambo lenyewe ni siku ya Ijumaa. Wengi wamenufaika na majambo haya. Jambo ni Ijumaa. Masala ambayo anafanya Dr. Sheikh Sharif ni makubwa. Kongamano la mwisho tu ambalo limefanyika pale Mgeni Nani, siku ya kwanza daktari alionyesha ile, yani kuweka sawa uwanja alipoamua akamate siku ile ile. Hili likoje ukiangalia maeneo haya? Maana tuko Mbuyuni hapa sasa.
Sisi ni watu ambao tunatembea na daktari kila sehemu anazokwenda. Tumeenda kwenye mihadhara tofauti tofauti ya ndani na nje ya nchi, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, tumetembea na sehemu nyingi tofauti tofauti. Lakini alichokifanya pale viwanja vya Tazama Mgeni Nani havikuwa vya kawaida, kwa sababu tulimzoea anakamata wachawi au misukuli baada ya siku 3 au 4, lakini pale imekuwa siku ile ile ya kwanza amefika hapa akasema, hapa hapana, kuna kitu ambacho nikisipokitoa leo basi kitanisumbua hata mimi siku ambazo zitakazoendelea za muhadhara.
Baada ya siku tatu nne.
Siku ile ya kwanza daktari akafanya operation yake kubwa na akakamata sukule moja la hatari la ajabu lilokuwa linachukua pesa zao watu wa maeneo yale wanaofanya biashara ndogo ndogo, na watu tangu siku hiyo watu wakaanza kupata furaha na kuamini kile ambacho anachokifanya daktari. Kwa maana hiyo daktari hatabiliki. Hata hapa hatujui kitu gani ambacho atakuja atakifanya, kwa sababu huku kwa tunavyoangalia ni Uswahilini hasa.
Na sisi wengine hatuna macho, mimi na wewe.
Mimi na wewe hatuna macho, tuna macho tu ya kutazamia wali kuku, wali maharage, wali biriani, vitu kama hivyo. Lakini yeye ana macho zaidi ya kuona vibaya. Anaweza akakaa hapa tu akaangalia akasema tondokeni, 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 ingine kwenye gari. Kitu gani shehe? Pale kuna hatari zaidi, kuna mtego tumewekewa. Sisi hatuoni, yeye anaona zaidi. Baraka moja kubwa sana ambayo sisi tunaipata tukitembea naye ni hiyo. Anaweza akaona kile ambacho wewe ukioni. Kwa hiyo hapa watarajie, na hii nawaambia wakazi wa maeneo haya ya viwanja vya Villa hapa Mbuyuni, maeneo ya Temeke hapa Mtongani, wakazi wa maeneo haya na viunga vyake, muwai siku hiyo. Mkiambiwa saa 8 basi hata saa 7 muwe mshafika hapa, kwa sababu kinachokuja kufanyika si kitu cha kawaida. Kile kitu ambacho mlichokuwa mnakisikia huko mitandaoni, mlikuwa mnaangalia huko, mnaangalia daktari anajiita mume wa wachawi. Je, mnaona ni wa kimchongo kweli au ni mume wa wachawi wa yeye mwenyewe amejidhatiti hata akienda wapi? Ameenda Tanga amezungumza hilo, hatukuamini. Na hapa atazungumza mbele ya wachawi wa hapa, na wachawi watanyolewa hapa hapa katika viwanja hivi kama anavyofanya sehemu tofauti tofauti ambazo wanazotembelea shehe.
Jiulize kwa nini mwenyewe anajiita yeye mume wa wachawi. Sisi ile hali tunashindwa. Wewe unataka kuja kumshuhudia daktari mume wa wachawi, kwa nini anayafanya haya? Nikwambie tu hii ni kuelekea kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo litafanyika viwanja hivi vya Villa hapa Mtongani Mbuyuni, kama ambavyo unaona mbuyu mkubwa huko nyuma. Na mbuyu unajulikana ndio nyumba kuu ya mashetani na majini.
Sasa yeye mume wa wachawi atapambana vipi hapa? Amejiandaa vipi hapa? Basi usikose nafasi hii, usikose fursa hii. Nirudie kusema tuipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini kama hiyo haitoshi, wadhamini wenza ni Kingo Property ambao wao wanakuambia wekeza kwa kianzio cha shilingi 50,000 za Kitanzania, lakini kila siku ni kwa shilingi 2400. Ndani ya mwezi una 70,000, basi unakwenda kulipa 70,000. Miezi yako 10 unakabidhiwa hati halali za kiwanja chako. Mpinga, kwa kumalizia, nini ambacho labda sasa watu wakitegemee kuelekea siku ya Ijumaa?
Kwanza sisi wakati tunauangalia, tunaufanyia tathmini huu uwanja, tukasema inawezekana ikawa ni mdogo kutokana na baadhi ya viwanja ambazo daktari anavifanya, daktari amekwenda, lakini yote ni maombi ya watu wa huku, ni maombi ya wakazi wa huku, na yeye huwa hachagui sehemu, hawezi kusema kwamba hapa padogo siwezi kufanya. Yeye anaangalia pale ambapo palipogubikwa na matatizo mengi ya eneo hilo, na atafika hapa na atafanya mambo makubwa. Lakini nini kifanyike au wakazi wa maeneo haya nini watarajie? Mimi nawaomba sana waje kwa wingi, kwa sababu kuna watu wanajutia, kuna watu wanamfuata ofisini na hawapati nafasi ya kukutana naye. Lakini waliofaidika ni wale ambao walikuwa wameitikia wito, walikuwa wamefika pale Mgeni Nani, wamefika pale Vianzo, wamefika pale Malela, wamefaidika na dua la wengi. Unaona, lakini ukisema kwamba mimi sitoenda, utasubiri ile watu ambao wanazungumza wengine kwamba alifika akatufanyia hivi, utasubiria ushuhuda ambao wengine wameshuhudia na wanasema, utasema kwa sababu wamesema hawa, ngoja niende kwa daktari. Hutompata fursa hiyo. Fursa hiyo iko maeneo haya katika viwanja hivi. Kwa hiyo wakazi waliokuwa karibu na maeneo haya wanatakiwa wafike hapa mapema siku hiyo na kuendelea washuhudie makubwa anayoyafanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, shekhe letu ambalo ni gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati. Makubwa aliyofanya baadhi ya nchi nyingi, Burundi, Namibia na nchi nyingine tofauti, anakuja kuyafanya hapa katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtongani. Si sehemu nyingine Alhabibi, ni hapa Mtongani ambayo I say nashindwa hata kuongea.
Hivi ndivyo ambavyo mwenzangu Heri Mpinga Shari akiwa anahitimisha hivyo. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni matangazo ambayo tunakuletea hapa, uchambuzi kuelekea jambo kubwa kabisa la tarehe 20, tarehe 20 siku ya Ijumaa. Muda ni kuanzia 8 kamili za mchana, mara tu baada ya kutoka ama kumalizika kwa swala ya Ijumaa, basi fika hapa na uwe mmoja wa watu ambao watakuja hapa. Lakini nirejee kusema usisahau wala usiache kuja na chupa yako ya maji. Njoo na chupa ya maji yako mwenyewe. Ukipata maji ya kisima vizuri zaidi, ukipata maji ya mvua vizuri zaidi, ukikosa njoo na maji yako hata ya bomba. Pia kama hali na kuruhusu basi nunua hata maji yako ya kawaida dukani, maji ya aina yoyote tu, wewe njoo nayo hapa, iwe chupa kubwa, iwe chupa ndogo, iwe maji kwenye kisado, iwe maji kwenye kidumu, ni wewe mwenyewe. Njoo nayo hapa siku ya Ijumaa. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ndio kwa uchache ambao leo tumekudadavulia sisi wana Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera alikuwepo director Vasha Kono la Jini Subiani, kuhakikisha kwamba katika namna moja ama nyingine tunakuwa na wewe kukuletea habari hizi walau kile ambacho tumeweza kukiandaa. Sauti unasikia ni sauti ya Alhabibi Mungia. Nikutakie tu uangalizi ule mwema kupitia hapa Firdaus TV. Usisahau kucomment, kulike na kushare, maana comment zako tunazifanyia kazi. Subscribe Firdaus TV ili tuweze kuwa pamoja. Nikwambie tu masalam, tuko pamoja sana na
Hayazuiliki nyoyoni, nyoyoni, mahaba yake amin. Hayazuiliki nyoyoni, nyoyoni, mahaba yake amiri. Tumpendeni Allah, Allah, Allah. Haya wetu nabii ametujilia Bwana, Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.